DsInTheMorning. Diaja ni vipi? Karibu sana DsInTheMorning. Mimi ni Vance tu na nipo tayari kudrop na story kibao tu ambazo zimefanya vizuri sana in and out of Tanzania right now. Story kubwa kule nchini Marekani is all about ASAP Rocky na watu wanazungumza sana. Jana pia nilikusanua kuhusiana na updates kadhaa kuhusu tukio la ASAP Rocky kuwekwa rumande kule nchini Sweden. So baada ya kukaa rumande kwa takriban wiki mbili sasa hivi hatimaye ASAP Rocky ameshtakiwa rasmi kwa kosa la kumpiga na kumuumiza shabiki mmoja katikati ya mji wa Sweden. Lakini ambacho kinafuata sasa hivi atapandishwa kizimbani wiki ijayo, huku akiendelea kujitetea kwamba kilichotokea ilikuwa ni kujilinda binafsi, yani self defense, dhidi ya shabiki yule ambaye alikuwa analeta magumashi, au sio? Lakini kama akikutwa na hatia basi atahukumiwa kifungo cha miaka 2 gerezani kule nchini Sweden. Kuna usemi unasema watoto ni wa Mungu, au sio? Na kuna watu wanapenda sana watoto, lakini hii inaweza kuwa ni vunja rekodi kwa mwaka huu 2019. Nataka nikwambie wewe una watoto wangapi sasa hivi? Na nataka nikusanue kwamba rapper ambaye anafahamika kama Chief Keef anatarajia mtoto wa 10 hivi karibuni. Fahamu kwamba jamaa ana umri wa miaka 23 peke yake mpaka sasa hivi. Sasa inakuwaje? Bongo Tanzania unamfahamu msanii yote ambaye ana watoto wengi lakini pengine hatumfahamu? Dondoshe kwenye comments. Lakini nikusanue kwamba TI pamoja na DMX wanaingia kwenye list ya rappers kule nchini Marekani ambao wana watoto wengi kinoma noma. Bara la Afrika limeingia kwenye map tena na tena baada ya kupitia msanii mkubwa sana kule Nigeria ambaye anaitwa Burna Boy, au sio? Sasa mwimbaji huyu wa Nigeria Burna Boy ameachia rasmi tracklist ya albamu yake ambayo alipromise kutoa mwaka huu 2019 ambayo itafahamika kama African Giant, ambayo ina jumla ya mikwaju 19. Ndani kuna kolabo 7 za wasanii mbalimbali ikiwemo watatu kutoka Marekani, yani kuna mtu kama Future, Wajib, lakini pia yupo Damian Marley, mtoto wa gwiji mkubwa sana wa reggae duniani Bob Marley. Lakini nikutaarifu kwamba albamu hii itadondoka rasmi Ijumaa ya Julai 26. African Giant ni jina ambalo amechukua Burna Boy na kuipa albamu yake mwaka huu 2019. Ukiwa unazungumza wasanii wa kike hapa nchini Tanzania, huwezi kumwacha Mwasiti. Mwasiti amenyosha maelezo kupitia Dozen Selection na kusema kwamba hapendi masuala ya skendo, lakini swala lingine ni kwamba bado yupo single, lakini mchongo mkubwa zaidi ni kwamba amepromise mwaka huu 2019 atadondosha albamu yake ya tatu, au sio eh? Sasa be ready kama unapenda sana flavor za Mwasiti, unapenda sana melody za Mwasiti, mzee kaa tayari, albamu ya Mwasiti muda wowote mwaka huu 2019 kwa miezi ya mwisho kabisa itadondoka.
Mwisho kubwa kuliko yote ni kwamba ajenda yangu from now on ni album. November, December inatoka album yangu ya tatu katika maisha yangu ya mziki. Hii itakuwa na album yangu ya tatu. Ya kwanza ilikuwa inaitwa Niambie, ya pili ilikuwa inaitwa Kamili, ya tatu subiria ujue inaitwaje. Lakini inatoka November au December, na ina wanamuziki wengi na ina ladha tofauti tofauti nyingi nyingi. Ina wanamuziki Tanzania na wanamuziki wa Zimbabwe, wa wapi, wapo wengi sana. Ni album ambayo nimeweka nguvu nyingi sana ili ikamilike, watu wapate kusikia album yangu hii. Kwa hiyo wategemee kazi nzuri.
Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection. DsInTheMorning.